Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana wote mnaonisikia. Nataka nikwambie, nikupe neno moja, ni kwamba usichoke kuingia katika maombi. Usichoke kuingia katika maombi. Tumia jina la Yesu Kristo, tumia damu ya Yesu Kristo, mtumie Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili yako wewe mpendwa unayenisikia. Yesu alikuja kwa ajili ya kukomboa wewe. Kwa hiyo hata kama una matatizo makubwa kiasi gani, mwite Yesu katika matatizo yako. Yesu Kristo yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukubadilisha, yuko tayari kukutengeneza. Hakuna jambo lolote ambalo liliwahi kumshinda Yesu Kristo. Ingia magotini, hata kama unakutana na dhoruba kiasi gani, hata kama ndugu amekuacha amekutenga, hata kama familia imekutenga, hata kama ndoa imekutenga, marafiki wote wamekukataa, yupo Yesu Kristo peke yake ambaye hawezi kukuacha kamwe, ambaye hawezi kukuacha kamwe. Mtumaini yeye, omba kupitia jina lake. Alisema kwamba ombeni lolote nami nitalifanya, ombeni lolote kwa jina langu. So you must trust Jesus Christ. Mwamini Yesu Kristo kwamba ni Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Mkiri Yesu Kristo kwamba Mungu ni Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo atakutendea mambo makubwa ambayo huwezi hata kuamini kwamba, yani huwezi hata kuelewa. Yesu anaweza. Yani Yesu anatenda, mpendwa. Usiogope kuingia katika maombi. Yani unaweza ukawatumainia binadamu, lakini mwisho wa siku binadamu wanaweza wakakuchoka. Ni wachache sana binadamu ambao wataweza kuvumilia na wewe mpaka mwisho. Yesu ndiye anaweza kukaa pamoja nawe katika nyakati zako zote. Mpendwa, ingia katika maombi. Maombi ya usiku wa manane ni maombi mazuri sana. Maombi ya usiku wa manane ni mazuri sana katika maisha yako. Unaweza ukaniambia usingizi unaolala kila siku, unalala unasinzia, umepata faida gani? Ipo faida sawa, unapumzika, unaupumzisha mwili sawa, lakini faida kubwa zaidi ni kuingia katika maombi. Mpendwa, niamini mimi, ingia katika maombi. Yesu atakutendea jambo. Yesu atakutendea jambo. Ubarikiwe sana.